Pesa yako ipo wapi? Yes, mimi nitaanza kwa utangulizi huu unaosema moja katika wasomi na wataalamu wakubwa sana katika mafanikio ya kifedha aliandika kitabu kinachoitwa The Psychology of Money. Anaitwa Morgan Housel, anasema hivi: The most important part of every plan is planning on your plan, not going according to plan. Sehemu muhimu zaidi ya kupanga mipango na maendeleo yako katika maisha yako ya kibiashara na maisha yako ya kifedha ni kuweka mipango. Je, itakuwaje endapo mipango yako haitakuwa imeenda vile ulivyopanga? Tunafundishana ijue pesa yako inapotelea wapi. Wewe ni distributor wa network marketing. Wewe tayari ni mwanachuo wa maisha ya mtu anayetaka kuwa tajiri. Wewe ni moja kati ya wawekezaji wakubwa sana ambao wapo katika hii biashara wanaotarajia siku waweze kuvuna pesa ya kutosha. Sasa, endapo haujui pesa yako ni wapi ilipo, hivi unafikiri huo utajiri unaotaka utaupataje? Mimi nitakupa concept kwanza. Kuna watu ambao wanapata fursa ya biashara ya network marketing. Unakuta mtu amekuwa downline katika biashara hii na amefanikiwa kuipata biashara na ameielewa. Pengine alikuwa anafanya kazi ya kufanya delivery, pengine alikuwa boda boda. Ameipata biashara ambayo imeweza kumpa shilingi 50,000 mpaka 100,000 na akaiona kwa siku ameipata pesa hiyo. Kitu ambacho kwenye kazi anayoifanya ya bodaboda inabidi akae kwa muda wa siku 5 mpaka siku 10 ndio anaweza akaipata pesa hiyo. Kwa hivyo kama mtu anashindwa kuelewa nini anachoweza kukifanya katika ile pesa anayoipata sehemu nyingi kuliko kule anapotumia nguvu nyingi, na bado anaendelea kutumia nguvu nyingi kule ambapo hakumuingizii pesa, maana yake nini? Maana yake huyu ni mtu ambaye ameikosa saikolojia ya pesa. Kikawaida tunaweza kusema ana matatizo ya akili na pesa. Kuna watu wengi wao unaweza ukaona ni wazima wanatembea, lakini kikawaida wana matatizo ya akili na pesa. Haiwezekani kwa akili ya kawaida una biashara inayoweza kukupa 100,000 na umeipata hiyo laki kwa siku, alafu unaendelea kufanya kazi ambayo inakuingizia 100,000 ndani ya siku 15 na inawezekana usiipate na ukaona ni sawa. Maana yake kikawaida wewe una matatizo ya saikolojia ya akili. Sasa mwenye saikolojia ya akili mbovu, maana yake haruhusiwi katika mifumo ya kifedha kuwa na pesa. Money doesn't stay with fools. Pesa haikai na wajinga. Sasa leo nitakupa siri moja itakayoweza kukuonyesha, je, mimi na wewe tupo katika kundi la wajinga ama tuko sawa sawa? Mjinga ana sifa moja. Sifa yake ni hii: ni mtu ambaye kila siku anatafuta sababu ya kutokufanya vitu ambavyo vinamfanya aweze kupata maendeleo. Anaweka nahau. Kwa mfano, jana tulikuwa kwenye event ya BF Suma. Tumetoka pale, tukakubaliana watu kesho tutaingia ofisini japo hata kwa kuchelewa. Tumezoea kuingia pengine saa 1:30. Tukaekea na muda, jamani, kesho tutaingia saa 3 kamili. Haya, watu wangapi leo hawajaingia ofisini? Ni wengi. Maana yake nini sasa? Maana yake mtu katoka kusikiliza vision, alafu hajaamua kuona kwamba ana wajibu anatakiwa kuingia ofisini, hajaonekana siku nzima na hajali kwamba hajaonekana wala hana habari, yani I don't care, unajua I don't care, ile I don't care ambayo haina habari, yani mtu hajali, yani kwamba yani just I don't care, na hivyo yani, unaona. Sasa kama wewe unasema I don't care, hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alituma kivuli chako ofisini ili yale maono yako ambayo yalionekana siku ya jana, hicho kivuli chako kiweze kuonekana na wewe kifanye kazi. Wewe haujaonekana. Maana yake nini? Maana yake una changamoto ya saikolojia ya pesa. Pesa yako ipo katika presentation yako ya uonekanaji wako katika eneo lako la kazi. Atomic Habit inatufundisha hiyo. Ameandika James Clear, anasema your money will be presented in the environment where you are most presenting. Pesa yako itakuwa inajiwasilisha sehemu ambayo wewe utakuwa unawasilika au unapatikana sana. Hapo Ndiyo pesa yako itakapokuwa ipo nyingi na imejificha. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo kama mtu huyu anaona kwamba ajali kwamba kuingia ofisini baada ya kusikia vision ilivyo, baada ya kuona mambo yalivyo, huyu ni mtu manake tayari ana changamoto ya saikolojia ya akili, na kwa staili hiyo hastahiki katika manufaa na ulimwengu wa kifedha kuwa na mafanikio ya kipato. Sasa pesa yako iko wapi? Pesa yako ndugu yangu ipo kwa wewe kushow up katika biashara yako. Kumbuka unafanya biashara inayokufanya uweze kuwa tajiri. Utajiri ni kitu kinachoweza kudumu baada yako wewe kufa. Fanya biashara, kazi zako zote, ajiriwa, uza duka lako, fanya mambo yako yote, lakini jiulize tu, endapo utakuwa umekufa, haupo duniani, hicho ulichokuwa unakifanya kinaweza kikalisha watu wako ambao umewaacha? Kama hakiwezi kulisha watu ambao umewaacha, wewe unafanya mambo ya kipumbavu na unafanya upumbavu. Kila siku mimi nawaambia downline wangu, kama ingewezekana niweze kutengeneza sero, na sijui itawezekana tu somewhere, nitatengeneza kitengo maalumu cha kuteka watu ambao hawana adabu na maisha yao ya kesho, niende nikawatie discipline. Yaani niwafiche, ikiwezekana ni kama ni mwanaume nimfanye tu vyovyote vile asiweze kuzalisha hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu ambaye anatembea anapuyanga puyanga mjini alafu hana adabu na maisha yake ya kesho, huyu ni mtu ambaye anastahiki kuchomwa. Huyu ni mshenzi. Kwa sababu gani? Trust me, ikiwa mwanaume mmoja ambaye yupo katika hili group sasa hivi hapa ha play part yake ya responsibility ya majukumu yake ya kifedha, kuona pesa yake iko wapi na akawa serious, atanisababishia mimi changamoto kwa namna moja au nyingine huko mbele. Mimi nitakuja kumuona mtoto anatembea mahali, nitakwenda kumuona mtoto anaishi maisha magumu, nitakuja kufuatilia kwa kina sana inakuwaje. Nakuja kumuona mwanaume mmoja ambaye alikuwa katika hii grupu, aliyekuwa katika biashara network marketing inayofanya watu wanakuwa matajiri mjini, alafu hakuwa serious, na muona mtoto wake anatembea mtaani. Wewe unafikiri hujaniathiri bado? Tuache kuendelea kuwa viwanda vya mazao ya masikini. Kama hautakuwa na saikolojia ya pesa kuanzia sasa hivi tunavyoongea hapa, kwa kuelewa kwamba haupati pesa mpaka uwe eneo lako la tukio, uo show up kinidhamu kiasi kwamba uonekane na ile pesa, pesa yenyewe ikuogope, iseme oya, ngoja niingie tu kwako kwa sababu wewe una akili ya kukaa na mimi. Kitakachokuja kutokea, tutatengeneza vizazi vya masikini kutoka kwetu wenyewe. Maskini ni moja kati ya watu ambao anapenda kuleta sababu ya kuto kufanya vitu kwa sababu za kipumbavu. Kuanzia leo usianze kuleta sababu za kipumbavu katika mazingira ambayo yako serious na maisha yako ya kesho, ambayo mimi hayanihusu. Sawa, inawezekana hayanihusu, lakini inanihusu kukufikishia ujumbe huu, kwa sababu leo na kesho kutwa utakuja usumbue watu, na hao watu utakaowasumbua na mimi nitakuwa mmojawapo. Kwa hiyo kuanzia leo make sure unakuwa kama mwanajeshi kwenye eneo lako la kazi, unatakiwa ushow up daily. Show up daily. Usilete sababu za kipumbavu ambazo zinakufanya usiingie ofisini alafu ukachukulia tu poa. Hivyo hivyo timu utakayokuja kuijenga utaichukulia poa, itakufa yote na hakuna timu utakaa nayo kwenye maisha yako. Mimi ni leader, sawa. Naingia ofisini mapema kuliko mtu yoyote. Nachelewa, ziko siku nachelewa dakika 10, 15, lakini saa 2 nanikuta niko ofisini kwangu nishaingia. Kama nitafanya calculation kwenye kalenda, zaidi ya siku 27 naingia ofisini chini ya saa 1 na nusu au chini ya saa 2 niko ofisini. Na sitegi kwa sababu za kipumbavu. Na siku nikitega au nisipoonekana ofisini, nina apply principle aloifundisha Jim Rohn: rest as necessity and not as an objection. Yaani usiponiona ofisini utajiuliza huyu jamaa amekuaje leo? Mi sio mtu wa staili hiyo wa kutegatega mambo, kwa sababu ninajua ninachokijenga, najenga empire. Nisipoingia ofisini naangalia utendaji kazi gani utakaokufa katika hiyo siku. Nisipoingia ofisini naangalia ni hasara kiasi gani nitaisababisha kwenye mfumo. Kwa hivyo sababu zote zinazokuja za kipuuzi naziweka pembeni. Naingia ofisini na show up, nihakikishe kama kiongozi na play part yangu ya majukumu, na siku inakwenda katika mafanikio kama ilivyosemwa. Kwa hiyo jitahidi sana. Pesa yako ilipo, sehemu ya kwanza ni wewe kushow up kwenye biashara yako kwa heshima. Haijalishi kiwango cha pesa unachokipata.
Kinachojalisha ni heshima kwanza. Sasa katika heshima hapa nitakupa nukta kadhaa ambazo hizi ni muhimu, ambazo zitakufanya uweze kuona pesa yako ilipo, na ukiwa ni mfanyabiashara wa network marketing uweze kuona unapata vipi mazingira ya kutengeneza maendeleo kwenye biashara yako. Stop making decision of money with the emotion, but instead use system. Kuanzia leo, acha kufanya maamuzi yako ya kifedha kwa kutumia hisia, na tumia mfumo. Una hisia sawa ya kusafiri, ushinde safari. Je, unatumia mfumo? Una hisia siku moja uendeshe gari ya ndoto yako. Je, unatumia mfumo? Una hisia siku moja ushinde nyumba au ukae kwenye nyumba ya ndoto zako, unatumia mfumo? Jibu, hautumii mfumo. Sasa kama hautumii mfumo, hizo hisia zako zitakupeleka wapi? Unakuwa ni mtu mwenye hisia ambaye hauna mahali unapoenda zaidi ya kupoteza muda. Na timu utakayoijenga itakuwa ni timu hiyo hiyo ya hisia ambayo kazi yake ni kupoteza muda. A, kipengele A, plan out. Kuanzia leo anza kuplan out. Roman 1, prioritize your healthy plan first. Weka vipaumbele vyako vya afya kwanza. Downline wengi humu hatutumii sabuni ya Anatic soap. Tunatumia miche. Shilingi 6160 na kushindaje na ubaili wako? Shilingi 6160 na kushindaje? Kuanzia leo plan out, prioritize your health, weka kipaumbele chako afya yako. Anza kutoa sasa pesa kidogo, nunua kasabuni. Toa kapesa kidogo, nunua Dr. TS. Toa kapesa kidogo, nunua supplement zako kwa ajili ya afya yako. Hii itakufanya uweze kuwa na kumbukumbu. Unapoiogea sabuni ya Anatic Soap ukiwa kama downline, automatically unaanza kuona thamani ya biashara yako kwa sababu umeogea sabuni inayokufanya uweze kutakata. Kipengele B, try it out. Hapa anza kujaribu vitu. Make room for errors. Anza kuweka chumba kidogo kwa ajili ya makosa makosa madogo ya kibinadamu. Wewe sio nini wanasema, sio mashine. Wewe ni mtu. Una makosa utakuwa unayafanya kwenye maisha yako. Anza kuweka room ya makosa hayo. Roman 2, siku zote katika try it out, katika kujaribu mambo, kumbuka hili. Few will rise. Watu wachache katika wengi ambao uko nao ndio watakaofanikiwa na kupanda juu. Sasa jiangalie watu gani wachache ambao unakuwa nao karibu. Hao ndio watu ambao wanaweza kukufanya na wewe ufanikiwe. Roman 3 hapa kwenye try it out, a man who delay decays. Binadamu na mwanaume au mwanamke yeyote anayechelewa chelewa kufanya vitu ndio ambaye anayeoza. Haujaanza biashara, upo kwenye live session, umeanza biashara lakini ni kama haujaanza. Maana yake kadri unavyochelewa unafubaa, una decay. Kudecay maana yake unafubaa, uwezo wako wa kufikiria unashuka kadri siku zinavyokwenda. Kipengele C, build team. Tengeneza timu rafiki yangu. Kutengeneza timu hapa, Roman 1 inasema focus on improving not earning. Focus kwenye kuwasaidia watu wawe bora na usifocus kupata pesa kwa downline wako. Watu wakiwa bora, pesa utazipata nyingi. Lakini ukifocus kwenye pesa hautapata hata moja, kwa sababu improving ndio inayoleta gaining ya status ya kifedha. Kwa hiyo focus kwenye kuimprove watu kwenye timu yako waweze kuwa na uwezo ambao hawakuwa nao, ili waweze kusababisha kupata pesa. Watakapopata pesa hao watu kwa kuimprove, na wewe automatically si ndio kiongozi, utapata. Kipengele D, set goals and target small. Weka malengo na weka mikakati midogo. Pesa yako imejificha katika maeneo haya madogo madogo tunayoongea. Hauweki malengo rafiki yangu, lakini hauweki target. Hivi mission yako wewe kutoka mwezi wa kwanza hadi wa tatu ilikuwa nini? Mission yako kutoka mwezi wa tatu hadi mwezi wa sita ilikuwa nini? Mission yako kutoka mwezi wa sita hadi mwezi wa tisa unaokuja? Hii ni phase 3 ya mwaka. Tunakwenda kwenye semester ya mwisho, phase 4 ambayo inaanza mwezi wa 9 mpaka wa 12. Wewe mission yako nini rafiki yangu? Utajikuta hauna goals na hauna target. Kwa mwisho wa siku you are just roaming around, unapuyanga tu, mzururaji. Hapa kwenye kipengele hichi D, not wait for approval. Siku zote usisubiri uthibitisho. Don't wait for approval.
Usisubirie eti uambiwe sasa wewe unatakiwa uanze kujifunza kufanya presentation. Hii we vipi? Unataka usubirie kuambiwe sasa anza kualika, anza kualika. Sasa anza kuambia watu waingie kwenye biashara. Wewe sasa unamsubiri nani akupe approve rafiki yangu? Hakuna mtu anayekupa approve kama unavyoamka wewe. Mungu tu ndio anatosha kukupa wewe kibali. Na ndio maana hapa Madam Susan Onancha anatufundisha, anasema hivi, kila siku anapoamka asubuhi tu, kila siku anapoamka asubuhi tu, yeye anamuomba Mungu amuonyeshe njia, kwa sababu tayari amesha execute siku mbili kabla hazijatokea. Networker, anza kuwa na tabia ya kuona mambo ya siku mbili zinazokuja kabla hajatokea. Unataka kufanya vitu Jumatatu, plan Jumamosi kabla ya Jumatatu haijafika. Unataka kufanya vitu Jumatano, plan Jumatatu kabla ya Jumatano haijafika. Unataka kufanya vitu Ijumaa, plan Jumatano kabla ya Ijumaa haijafika. Maana yake wewe utakuwa ni mtu ambaye una execute vitu faster kwa sababu ulishaviweka kwenye prioritization. Sawa? Kwa hiyo don't wait for approval. Roman 2, believe before it happen. Anza kujiwekea vitu katika imani yako kabla vitu hivyo havijatokea kwa macho. Believe before it happen. Amini kabla havijatokea. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu pesa yako ndipo ilipo hapo. Wewe unachukua supplement unazotaka kwenda kuziuza, lakini kosa unalolifanya unanunua supplement kabla ya kuamini kwamba utaziuza. Kuanzia leo tuna duka Mbezi hapo, nenda dukani pale, mwambie shop attendant, samahani, naomba nishike hiyo Pure and Broken Ganoderma Spore Oil. Chukua ile Pure and Broken Ganoderma iangalie, alafu sema, ya Mwenyezi Mungu nakuomba uniletee mtu nitakayemsaidia kuweza kumlinda na changamoto ya kinga, nimsaidie aweze kupandisha kinga yake, nimsaidie aweze kukaa na familia yake, niweze kumsaidia aweze kuwa na afya njema na familia yake. Alafu nenda katafute mteja, utaona utakavyoiuza. Unatakiwa uanze kubelieve before it happen. Wewe huna tabia ya kuongea na bidhaa, unashindwa kuongea na wewe mwenyewe, kuona vitu vikitokea kabla ya muda wake haujatokea. Mwisho wa siku unashindwa kupata matokeo ambayo unayataka katika biashara. Kipengele cha mwisho kinasema hivi, outfear your thoughts. Kuanzia sasa hivi anza kuzitishia hisia zako ambazo zinakuja ndani. Yaani hapa iko tofauti kidogo. Hii ni sehemu ya psychology sana. Nitajitahidi nikueleweshe uelewe. Nimekuja kuona watu wengi katika hii biashara wanaongozwa na uoga ambao haupo. Kwa mfano, downline yupo katikati au distributor wa network marketing yupo kati, alafu matatizo yamemzunguka mduara. Ashumu kwamba upo katikati alafu umezungukwa na mduara wa watu. Yeye duara lake lile kazungukwa na kodi, kazungukwa na pesa ya nauli, kazungukwa na pesa ya kula, kazungukwa na pesa ya bando. Bahati mbaya kiatu na chenyewe kinaachia kamba. Bahati mbaya anapanda daladala, sketi yake nzuri anayoipenda inanasa mlangoni na bararuka. Bahati mbaya makeup yake aliyoipaka kuna mtu bahati mbaya na yeye anamwagia mavumbi dirishani. Bahati mbaya anapoteza na simu. Bahati mbaya kabisa sasa anapigiwa simu pia na nyumbani ambapo watu nao wanachanga. Bahati mbaya kuna mambo yanaendelea ambayo yanamsababisha yeye aweze kuwa na msongo. Maana yake nini? Anaongozwa na maisha ya fear, uoga. Downline yupo katikati. Kuanzia leo sasa nakupa siri hapa. Out fear your thoughts. Toka nje katika hayo matatizo, yaambie matatizo, samahanini kidogo, mnaweza mkanisubiri pale reception, kuna mtu ninaongea naye anaitwa utajiri. Matatizo unayaomba njia, unatoka alafu unaambia sasa zungusheni mduara wenu, mimi nimekaa hapo kidogo, nyinyi endeleeni kuyajenga hapo. Anza kuyaona matatizo unayoyapitia kwa upande wa nje. Point of view is very important for your success.
Namna unavyoona kitu katika engo ni muhimu sana katika uwezo wako wa kufanikiwa. Usije ruhusu wewe ukawa uko katikati ya matatizo. Siku zote yaambie matatizo, naomba njia nikae nje kidogo, nyinyi nisubirini hapo, ninakuja kuwashughulikia. Hii itakufanya uweze kuwa ni mtu ambaye unaweza kuyatatua matatizo yako kabla muda wake haujafika. Mwisho nafunga kwa kusema hivi, it is psychological, you need help. Haya yote niliyoyaongea, ikiona unayo na yanakutesa wewe kisaikolojia, unahitaji msaada mkubwa sana. Unatakiwa uwekewe dripu ya kukuongezea siku zako za kuishi za afya yako ya akili ili uweze kuyapata mafanikio unayoyataka. Unahitaji small dose, mild dose or high dose. Remember, building is painful. Accept the race. Kumbuka, kujenga siku zote kunaumiza. Kubaliane na hayo mashindano. Asante sana, narudisha maiki kwako Coach Jackson.
Okay, asante sana Coach Mbaraka kwa somo zuri ambalo umeweza kutufundisha.